Tuweze kumsikiliza mkuu wetu wa wilaya. Ya, karibuni sana.
Zoezi hili linahusika nchi nzima, si kwa miji peke yake, lakini mpaka vijijini. Katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki linatokana na kuwa baada ya utafiti wa kina kufanyika kote duniani, imegundulika kwamba mifuko ya plastiki ni chanzo kikuu cha kusababisha magonjwa ambayo yamekuwa yakipelekea vifo vya wananchi wetu, lakini kupelekea magonjwa mbalimbali sugu na kupelekea vifo mbalimbali kwa wanyamapori, lakini pamoja na wanyama ambao tunawafuga. Hivyo basi, serikali kwa kuamua kuokoa kizazi hiki pamoja na hewa ukaa, yani ozone layer, kwamba sasa mifuko hii iwe ni mwisho wa matumizi yake katika nchi yetu. Nchi ya Tanzania sio nchi ya kwanza kuanza kukataza matumizi ya mifuko ya plastiki. Tulianza kwa mafanikio makubwa sana kule Tanzania visiwani, Zanzibar, na kwa wale waliotembelea visiwa vya Zanzibar na Pemba wanafahamu kwamba unaposhuka kwenye boti tu ama kwenye ndege, ukionekana una mfuko wa rambo ama wa plastiki, unachukuliwa hatua pale pale na unapigwa faini ama kushtakiwa kisheria. Na sasa zoezi hili limehamia Tanzania bara katika mikoa yote 26 na wilaya zote 135. Ya kutumia mifuko ya rambo ni hasara kubwa kwa afya zetu, ni hasara kubwa kwa mazingira yetu, ni hasara kubwa kwa mifugo yetu kuliko hasara tutakayoipata kwa kuamua kuacha kutumia mifuko ya rambo. Ndugu wananchi wa Goweko na Sololo, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Uyui, tunaomba nyinyi mkawe mabalozi wazuri. Kama kuna wafugaji hapa watakuwa ni mashahidi. Ule mfuko wa rambo, endapo ng'ombe akafanikiwa akala ule mfuko, umempoteza huyo ng'ombe, kwa sababu ule mfuko unakwenda kuziba system ya hewa, lakini unakwenda kuziba system ya chakula, na mwishowe tunapoteza mifugo mingi sana inayokufa kwa kula mifuko hii ya rambo. Lakini kwa wale wanaoishi katika maeneo ya bahari, maziwa, mito, mifuko hii ya rambo imekuwa inasababisha madhara makubwa sana kwa viumbe hai wanaoishi katika maji. Samaki, kuna viumbe wengi sana wanaoishi majini. Wanapokula ule mfuko wa rambo, maana yake ndio mwisho wa maisha yao pale. Vivyo vivyo ilivyo kwa hewa. Sisi tunavyoishi hapa hatujui madhara yanayotokana na sisi kuchoma mifuko hiyo ya rambo. Lakini unapouchoma ule mfuko wa rambo, kuna wengine wanatumia kuwashia moto, kuna wengine wanatumia kuchoma kama kuteketeza takataka. Lakini ile hewa inayotoka na ikapanda hapa kwenye anga, kuna sehemu inaitwa ozone layer. Ile ozone layer ndiyo inayotukinga sisi tusipatwe na jua la moja kwa moja na kutoboa ozone layer na kusababisha sasa ile miale na mionzi ya jua kushuka moja kwa moja ardhini, ambako inasababisha jangwa, lakini inasababisha raia na wananchi kupata kansa ya ngozi, lakini pia inasababisha matatizo mbalimbali ya ubongo. Kwa hiyo ndugu zangu, mifuko ya plastiki ni adui mkubwa wa mazingira, lakini ni adui mkubwa wa afya za wananchi. Ndugu zangu, serikali imeshatoa maelekezo. Kuanzia leo, ukikutwa na mfuko wa plastiki, yani wewe ukiwa una kiwanda cha kuzalisha, ama ukiwa na duka la jumla la kuuza, ama ukiwa unatumia dukani kuwawekea wananchi bidhaa, ama ukikutwa umechukua unatumia kubebea kitu chochote, tayari serikali imeshatoa adhabu ambazo zitatolewa. Na sisi kama halmashauri Tumeshushiwa maelekezo kwamba kila halmashauri imepewa mamlaka na sheria ya kukusanya hizo tozo na kufungulia mashtaka mtu yoyote atakayepatikana na mfuko wa plastiki. Kwa muuzaji adhabu yake imewekwa, kwa mtengenezaji adhabu yake imewekwa, kwa mwananchi ambaye anachukua kwenda kununulia bidhaa dukani, kikamatwa adhabu yake ni shilingi 30,000 ya papo kwa papo au kifungo cha siku 7 jela, ama vyote viwili kwa pamoja. Kwa hiyo ndugu zangu, tunavyoondoka hapa, baada ya lisali moja baadaye, ukikutwa una rambo mkononi, una rambo nyumbani kwako unawashia moto ama unachoma, adhabu yake ni 30,000 ya papo kwa papo na kifungo cha siku 7 jela. Sijui tunaelewana? Tunaelewana ndugu zangu wa Goweko Nsololo? Kwa hiyo muende mkawaambie ambao hawakufika hapa, serikali haina ajizi. Na waziri mkuu amesema hakuna nyongeza ya muda kwenye swala la matumizi ya mifuko ya plastiki. Sasa kama tunakataa mifuko ya rambo, tunatumia nini? Kuna mifuko mbadala. Mifuko mbadala ipo. Kuna viwanda ambavyo vinatengeneza mifuko mbadala. Ukiwa unataka kununua kitu kidogo, maana yake kuna mfuko wa saizi hii ambao gharama yake haizidi shilingi 50. Lakini kuna mfuko wa saizi ya tofauti. Ukitaka bidhaa ambazo ni nyingi kidogo utatumia huu. Lakini ukitaka bidhaa nyingi zaidi utatumia mkubwa wake ambao hauzidi shilingi 100. Lakini kwa wale wanaokwenda kununua vitu vingi, unaweza ukachukua huu ambao utakaa nao nyumbani, ukitoka unaenda sokoni unabeba, unabebea vitu vyako, unarudi unahifadhi. Alafu unaweza ukaufua pia. Lakini sisi kina mama tunajua, hata kina baba, unaweza kwenda sokoni ukanunua kikapu chako kama hiki, ukakaa nacho nyumbani, ukaamua kwenda kununua bidhaa zako na ukaweka humu. Lakini kuna hivi ambavyo ni vya kienyeji kabisa na sisi tunatengeneza wenyewe. Kwa hiyo gharama yake ni nafuu, unaweza kwenda sokoni ukapata, ukawa unaendea kununua mahitaji yako. Ndugu wananchi, katazo hili limewekwa kwenye maeneo yafuatayo. Vibebeo, kwa mfano supermarket, kwenda kuchukua ile mifuko. Masokoni kuna vile virambo vidogo vidogo vyeusi, kuna rambo kubwa zile za bluu, kuna rambo nyeupe, kuna mifuko ya plastiki meupe. Hiyo ndio iliyokatazwa. Lakini ukija kwenye vifungashio, serikali bado imetoa muda kwa swala la vifungashio. Ninapozungumza vifungashio na maanisha unaenda kununua chumvi. Chumvi imewekwa kwenye pakti ya plastiki, kile tunakiita kifungashio. Au unanunua kilo ya sukari imefungwa kwenye mfuko wa plastiki, kile tunakiita kifungashio. Kwa hiyo vifungashio vitaendelea kutumika, lakini vibebeo ndivyo vimekatazwa na vimepigwa marufuku. Sijui tunaelewana? Kwa mfano mkate, ukienda kununua mkate umefungwa kwenye mfuko wa plastiki, kile tunaita ni kifungashio, sio kibebeo. Kwa hiyo sitategemea kiongozi yoyote ampige faini mwananchi ambaye amebeba mkate ambayo ni kifungashio na kumtoza faini. Tunaelewana ndugu zangu? Tofauti kati ya vibebeo na vifungashio. Kwa hiyo vifungashio vitaendelea kutumika, lakini ile mifuko ambayo ni vibebeo ndivyo vilivyopigwa marufuku.
Kwa jina naitwa Kajuna Protas Mtasingwa. Swala hili liko sahihi kutokana na mifuko ya lambo kupigwa marufuku ni sahihi kwa sababu inachafua mazingira, unaona. Pili, ina hali ya hewa, ukichoma inachafua hali ya hewa. Tatu, nafikiri unaweza ukatupa kwenye mabwawa au kwenye mito, kwenye viumbe hai wale wanakula, mifugo inaathirika kutokana na mifuko ya lambo. Kwa hiyo mimi naiunga mkono serikali kwa kupiga marufuku mifuko ya lambo.